Unajua Simba wapo kileleni eh? Hivi sasa wana Simba wana raha, wanajisikia raha na furaha lakini kuwa kileleni huko hakumaanishi kwamba utambe sana.
Alama 9 kileleni.
Yanga bado haijacheza.
Kwamba wako pale kileleni kwa sababu Yanga haijacheza. Hapo. Ha?
Patamu ndio.
Po. Kwa hiyo wako kileleni kwa sababu Young Africans hawajacheza.
Bado Yanga haijacheza.
Kwa Young Africans wakicheza Simba hawezi kuonekana kileleni.
Sasa itategemea
Akishinda, sio kucheza.
Akishinda.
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 Anahitaji ushindi wowote.
Yepo amesema wako pale kwa sababu Yanga hawajacheza. Kwamba Yanga akicheza atashinda na akishinda atakaa kileleni. Ndivyo ambavyo unaweza kutafsiri.
Wanasema ni rahisi Yanga kushinda kuliko kupoteza. Kwa hiyo namuelewa hapo. Ni rahisi.
Sasa JKT Tanzania
Kwa juzi Evans alizungumza kauli moja ambayo iliniacha wazi.
ile nilimsikia
Anasema eti Coastal wachague ulisemaje?
Option ni moja, ni kufungwa. Yaani option ilikuwa ni moja.
Yaani hamna sare, hamna option ni moja tu.
Hakuna sare, hakuna kitu kingine chochote, ni moja tu, kufungwa basi.
Wachague wanafungwa ngapi?
Wao watachagua sasa idadi gani ya magoli.
Na machaguo hayakuwa sawa kwa sababu walitakiwa wafungwe zaidi ya zile goli ambazo walifunga.
na leo JKT Tanzania, japokuwa mchezo tutautazama, lakini
Option ni ile ile. Performance ya JKT kwenye mechi hizi mbili ambazo nimeziona, option ni ile ile.
Aha.
Kupunguza idadi ya mabao.
Ni kupunguza idadi ya magoli.
Kabisa kabisa. So dakta.
Sawa, tuanze kutazama mchezo. Singida walikuwa nyumbani dhidi ya Simba na mechi ikamalizika kwa mabao 2-1, Simba ikipata bao la kwanza kupitia kwa Clatous Chota Chama dakika ya 13 ya mchezo. Baadaye Singida wakapata bao la kusawazisha, lakini dakika za 60 Simba wakamaliza mchezo kupitia kwa Rushine De Reuck, mkwaju wa penalti. Tutakuja kutazama baadaye. Kadi nyekundu pia Simba wamepata kadi nyekundu ya tatu, tutakuja kutazama hilo pia baadaye. Lakini Hans, tuanze kutazama mchezo kiufundi. Ni eneo gani la uwanja ambalo Simba walikuwa bora kuliko Singida mpaka kuweza kumaliza mchezo kwa matokeo ya ushindi? Na tunafahamu kwamba Singida mara zote wanapocheza michezo dhidi ya Simba huwa ni kama wanaikamia sana, yani wanaingia uwanjani kwa nguvu zote, lakini kwenye mchezo wa juzi nadhani ilikuwa tofauti na Simba walikuwa na advantage ya kupata matokeo ya ushindi.
No.
Yeah, maeneo mengi Simba walikuwa wako vizuri sana na walistahili kuondoka na alama tatu kwa sababu walicreate nafasi za kutosha, lakini walidefend vizuri kwa namna moja ama nyingine. Yes, kulikuwa kuna makosa hapa na pale ikiwemo goli walilofungwa. Nadhani Abel angeweza kufanya vizuri kwenye mpira ambao ulipigwa kwa Shehan, lakini ukiangalia majority walidefend vizuri sana, that's why waliconcede goli moja. Lakini I'm so sorry kwa Kagoma, lakini mimi binafsi naiona Simba inacheza vizuri sana bila Kagoma katikati ya kiwanja.
Okay.
Ukitazama mechi mbili ambazo Simba wamecheza bila Kagoma, mechi iliyopita dhidi ya Pamba walianza na Jabal na Neo Maema kama viungo wawili wa chini. Simba walikuwa na progress mpira vizuri sana kwa sababu ukimwangalia Jabal ni aina ya kiungo ambaye anapenda kuwa na mali na anaachia. Yaani uwezo wake wa kupiga pasi ni mkubwa sana, na akiamua kufunga safari anaweza kuprogress mpira kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini mara nyingi sana anapenda kuprogress mpira kwa kupiga pasi kwa sababu ana huo uwezo wa kupiga pasi fupi na pasi tunasema medium passes. Bado sijaona uwezo wake wa kupiga zile pasi ndefu, kuswitch uwanja, zile pasi za masafa marefu, lakini hizi pasi fupi fupi na zile pasi za kati kwa maana medium passes anazipiga vizuri kweli kweli. Kwa hiyo anakuwa na progress mpira vizuri, lakini Neo Maema ni ball fit player. Ni aina ya mchezaji ambaye anapenda kuwa na mali afu atembee, asogee mbele zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo niliona Simba ambayo ina progress mpira vizuri katikati ya kiwanja. Then juzi nimeiona Simba ambayo ilianza na viungo watatu. Niliona akiwepo Neo Maema, Maurice Abraham na Clatous Chota Chama. Maurice Abraham na Neo Maema mara nyingi sana walikuwa deep, Chama akiwa mbele zaidi kuataki zile half space kwa maana nusu nafasi.
Yeah.
Na niliona Simba ambayo ilikuwa ina progress mpira. Ukimwangalia Maurice Abraham, ukimwangalia Neo Maema, wote ni ball fit, wanapenda kukokota mali, kuitoa sehemu moja kwa maana ya zoni ya 8 kwenda zoni ya 11 na kusogeza kwenye zoni ya 14. Kwa hiyo issue ya kuprogress mpira kwenye phase ya pili haikuwa tatizo. Kagoma mara nyingi sana amekuwa na struggle kwenye passing. Yes, ni mzuri defense.
Defensively anaweza kuintercept, kufanya hiyo kazi ya kuprotect back four, lakini timu ikiwa na mpira mara nyingi sana ana struggle. Lakini ukitazama hao viungo niliowataja, technically ni wazuri kweli kweli, wanaweza kupasi mpira na wanaweza kufunga safari. Na ukitazama setup ya Simba nadhani iliwapa wakati mgumu sana Singida, kwa sababu unaona Simba kwenye phase yao ya kwanza wakiwa wanatoka nyuma wanakuwa na Mligo, Ture na Rushine De Reuck, kwa hiyo wanakuwa watatu. In case wakipoteza mpira kwenye transition wanaweza kukabiliana na Singida, kwa sababu Singida walikuwa na wachezaji kadhaa mbele ambao wanaweza kukimbia na wenye nguvu kama Jonathan Sowah, you see.
Yeah.
Lakini ukitazama mbele ya hao wachezaji watatu kulikuwa kuna viungo wawili, unamwona Morris Abraham, unamwona Neo Maema. Kwa hiyo tayari ni rest defense ya watu watano. Tofauti na msimu uliopita, mara nyingi sana Simba walikuwa wanabaki na watu wanne nyuma. Yaani mafullback wote wako juu, wanabaki ma center back na viungo wawili wa juu.
Mm.
Kwa hiyo timu ikiwakamata kwenye counter attack mara nyingi sana pembeni walikuwa wako wazi, walikuwa wako uchi. Lakini msimu huu tumeona kocha mara nyingi sana anamwacha Mligo na ma center back wawili, then mbele yao kuna viungo wawili, then Chilambo anakuwa juu ya uwanja muda mwingi, and then unawatazama mawinga wawili movement zao, Aura na Gee wanaanzia movement pembeni, and then Mpanzu naye anakuwa huru kutembea eneo lote la kiwanja kwa maana ya ile robo tatu ya mwisho ya kiwanja.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inawapa wakati mgumu sana defenders wa Singida kuweza kudili na watu watatu wa mbele wa Simba, kwa sababu wote ni runners, na hakuna kitu kigumu na kibaya kwa defender kuwa unacheza na mtu ambaye muda wote unamuona nyuma ya mabega yako. Tazama Andy Silili akijaribu kudefend dhidi ya Anicet Oura, amwezi kwa kasi, physically alikuwa na struggle kweli kweli.
Yeah.
Lakini mtazame Imolo dhidi ya Gueye, alikuwa na struggle physically, technically alikuwa na struggle dhidi ya mtu kama Gueye ambaye kwa sasa yuko kwenye form. Then unamuona Mpanzu ambaye juzi alikuwa anacheza kama joker mbele, anakwenda kushoto, anakwenda kulia. Tazama setup ya goli la kwanza. Mpanzu juu ametokea upande wa kushoto kama winga, and then amempeleka Tanim kwa sababu Andes Lili alikuwa ame overlap yuko juu. Kwa hiyo Tanim alikuwa amekwenda upande wa kulia kuweka cover eneo ambalo ametoka Silili, and then amemchukua amempeleka kwenye byline, amepiga cross. Ile cross wakati inapigwa kwenye box ilienda kumkuta Libasegee ambaye alikuwa amefanya movement back post. Ana receive pasi ya kwanza ni kwa Chama. Of course lazima usifie first touch ya Chama kwa sababu first touch ya Chama ndo imetengeneza lile goli.
Mm.
Yaani ni first touch ambayo ilikuwa inauvuta mpira kutoka kwa nadhani ni Keyekeh ambaye alitaka kumark Chama, lakini first touch ni kama ikamtoa njiani, ikatengeneza nafasi ya Chama kuweza kuchagua engo na kuweka. Kwa hiyo ilikuwa ni goli la uwanja wa mazoezi pure kabisa. And then of course walikuja kuconcede goli la Shean, nadhani wenzangu watakuja kuzungumzia.
Yeah.
Lakini baada ya kuconcede, reaction ya Simba. Unajua msimu uliopita au misimu miwili mitatu, Simba walikuwa na tatizo la kuanza vibaya. Yaani wanaanza vibaya msimu, unaweza kushangaa mechi tatu za kwanza wameshinda mechi mbili, moja wamepoteza au wamesare.
Mm.
And then walikuwa wanamaliza vibaya. Lakini this season wanatuonesha mechi tatu za away from home, jinsi gani ambavyo wanacheza kwa swag, wana defend vizuri, pamoja na kwamba mechi zote tatu wamekuwa wanapata kadi nyekundu, lakini jinsi ambavyo wanaishi kwenye mchezo baada ya kupata hizo kadi nyekundu na kushinda inafurahisha kweli kweli.
Yeah.
I think msimu huu Simba ni tishio kwenye mbio za ubingwa.
Mm.
Ni tishio kweli kweli. Yaani hili liko wazi. Wana timu ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu, wana kocha ambaye ni tactician mzuri, wana wachezaji ambao wote wana uchu wa kupambana kushinda, kwa sababu Simba misimu mitano mfululizo wamepoteza ubingwa.
Yeah.
I think challenge kwa Yanga msimu huu itakuwa ni kubwa sana.
Haya, sawa.
Sawa, Magunga, kuna wakati Singida walikuwa wanajaribu kutengeneza nafasi kwa ajili ya kufunga mabao, lakini hazikuweza kuzaa chochote zaidi ya bao moja ambalo walipata kwenye kipindi cha kwanza. Pengine movement za washambuliaji wa Singida zilikosa uhatari wa kutosha kuvuruga defensive structure ya Simba ili kuzalisha magoli.
Yeah.
Yani nafikiri changamoto kubwa, I mean, yale mambo yalikuwa yanachangiwa na vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza ni yes, kuna mawasiliano ambayo yalikuwa yanakosekana ndani ya uwanja, lakini kuna uzembe pia ulikuwa unafanyika. At the same time pia lazima uwapongeze Simba kwa sababu ukiwaacha wapinzani wako kuwa huru sana na kupata muda mwingi katika kufanya mambo yao, wanaweza kukuletea shida. Lakini Ni mechi ambayo timu zote mbili Mkai zilikuwa zinatengeneza nafasi.
Yeah.
Lakini licha ya kutengeneza nafasi hakukuwa na hatari kubwa katika zile nafasi ambazo walikuwa wanatengeneza, kwa sababu ukiangalia takwimu za mchezo, Singida walikuwa na expected goals, magoli ambayo ilitarajia kufunga ni 0.79, 0.79, lakini Simba walikuwa na 1.66.
Yeah.
Kwa hiyo ukikadiria hapa Singida walikuwa wanaelekea kwenye moja, Simba walikuwa wanaelekea kwenye wastani wa kufunga magoli mawili kwenye ule mchezo. Kwa hiyo ukiangalia nafasi kubwa ambazo zilitengenezwa kwenye ule mchezo, Singida ilitengeneza nafasi 9, lakini Simba ilitengeneza nafasi 11. Kwa nafikiri changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba nafasi 9 kwa nafasi 11 tayari kwenye hii mechi kwa kuna wastani 20 kubwa. Lakini matumizi ya hizo nafasi hayakuwa sawa sawa. Shida ilianzia wapi? Shida ilianzia pale ambapo nimezungumza awali kwamba changamoto kubwa ilikuwa katika kukosa mawasiliano, uzembe, lakini pia kuna baadhi ya nyakati katika hizo nafasi kubwa ambazo zilikuwa zinatengenezwa, wapinzani kwa pande zote mbili walikuwa na react kwa maana ya kudefend kwenye hayo matukio.
Yeah.
Sasa ukiwatazama Singida kwa umakini kwenye ule mchezo, nafikiri muda mwingi kwenye kile ambacho walikuwa wanakifanya, timu inatengeneza mashambulizi ni sehemu ya pati ya mchezo, lakini wanatumia mtindo upi kutengeneza mashambulizi? Je, wana react baada wanatengeneza mashambulizi baada ya kuona mpinzani kafanya makosa na wao wameupata mpira, au pia wanatengeneza mashambulizi kupitia mpango wao kwamba bwana, sisi tunacheza na Simba, yes, kuna njia tofauti tofauti za kutengeneza nafasi kwa kuwa press wapinzani, kwa maana kuwekea pressure, kuwapora mpira kwenye eneo lao na kujibu shambulizi.
Yep.
Au tunaweza tukawapora mpira kwenye eneo letu tukajibu shambulizi. Lakini kuna mtindo mwingine ambao tunaanzisha mpira sisi, au sisi tunakuwa na umiliki wa mchezo, namna gani timu inatengeneza nafasi. Nafikiri sehemu kubwa ya Singida ambayo ina shida ni pale ambapo wao sasa wanakuwa na umiliki wa mchezo, alafu katika kutengeneza nafasi na kufunga shida ndio inaanzia hapo. Timu kubwa au timu zenye wachezaji wakubwa mara nyingi zinapokutana, mechi inaamuliwa zaidi kwenye transition, vipindi vya mpito, kwamba kutoka kuzuia kwenda kushambulia na kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Anayekuwa bora katika hizo session mbili ndo anaweza kupata matokeo. Mfano, goli la Singida lilipatikana katika mazingira yapi? Wakati sisi tunaonyeshwa mwamuzi anaenda kwenye ile VFS, Football Video Support, kuangalia tukio la Simba ambalo Ura alipiga pasi kwa Mpanzu, Tanimu akawa amempush, mpira umeenda nje, Simba wakawa naomba review kwamba ile ilistahili kuwa penalty.
Yep. Yeah.
Mwamuzi baada ya kwenda kurudi akakataa kwamba kilichotokea hapo ni sahihi na maamuzi niliyofanya ni sahihi. Kamera inakuja kuturudisha uwanjani, Singida wamefunga goli. Unanielewa? Maana yake ni kwamba Singida walikuwa kwenye transition moment, kwamba nyie mmetushambulia, mmekosa, sisi tunaanzisha mpira tunakuja kwenye eneo lenu. Sasa changamoto nyingine kwa Simba pia ni kwamba Simba bado bila ya mpira hawapo imara sana. Hiyo si mwingine anaweza akahoji, mbona hatujaruhusu magoli mengi? Mbona mechi iliyopita okay tumeshinda, au mtu anaweza kusema mbona tumeshinda mechi tatu mfululizo?
Yeah.
Bado haihusiani, kwa sababu kuna pisi, yani kuna vipande tofauti tofauti ambavyo ukiviunganisha ndio unaipata timu ambayo huenda hata mwalimu anaifikiria. Simba bado bila ya mpira wanapata ugumu. Mfano, angalia hata tukio ambalo lilisababisha mkwaju wa penalty la Anthony Mligo. Sawa. Ile ilikuwa ni transition pia Mkai, kwamba Singida walikuwa kuzuia
Penalty au red card?
Red card.
ile red card.
Naam, sadakta.
Singida walikuwa katika mazingira ya kuzuia shambulizi, wamepora mpira wakawa wanajibu kwenda kwenye eneo la Simba.
Na huwa hiyo inatokana na nini? Ni mawasiliano ya wachezaji wenyewe ama shida inakuwa wapi?
Kuna vitu vitatu hapo.
Yep.
Moja ni team Simba wanacheza vipi? Hapo ndo changamoto inapoanzia. Unajua unapokuwa na mpira lazima uwe na mawazo kwamba kuna muda mpira utapotea. Baada ya kupotea nyie mmejipanga vipi na mtafanya nini baada ya mpira kupotea? Sasa Simba akiwa na mpira ni timu ambayo inapenda kucheza. Lakini changamoto ni kwamba licha ya kwamba Hans amezungumza nyuma anabakia watu watatu plus watu wawili mbele, lakini umbali kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine kunakuwa kuna umbali mrefu. Kwa umbali ukishakuwa mrefu uwanjani, uwezo wa kurecover, yani kurejea kwenye maeneo mama kwa mchezaji mmoja mmoja inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Sasa wachezaji wa timu pinzani wanaponufaika na kupata maeneo yaliyokuwa wazi, Katikati ya mistari ya ulinzi ya Simba, hapo ndipo shida inatokea, kwa sababu wote watapokea mpira pale ndani, watakuja kuwaadhibu. Lakini kitu kingine, space inaweza ikawa kubwa, lakini uwajibikaji wa kuweka pressure baada ya mpira kupotea upo vipi?
Na nani anapaswa kufanya hivyo?
Hayo ni majukumu ya wachezaji, kwa sababu wachezaji wao, unajua mwalimu akupi script. Mwalimu mzuri si yule ambaye anatoa mwongozo. Mwalimu mzuri ni yule ambaye anawafundisha wachezaji wake kuwa na uwezo wa kufikiria na kutatua matatizo uwanjani. Kwa hiyo atatengeneza muundo ambao utawafanya wachezaji wote kuwa huru kujielezea kwa vitendo. Sasa wachezaji wao ndo wenye mpira wao, ndo wenye mali yao, kwa sababu wanakuwepo uwanjani. Kwa kuna muda lazima wawajibike kwenye matukio ya kiulinzi. Kukimbia uwanjani sio jukumu la mwalimu. Mchezaji wewe professional kabisa lazima uwajibike, hata ukiwa ama cha chini huko. Sehemu ya kitu ambacho hutakiwi kudemand kwa mchezaji ni kujitoa uwanjani. Kwa nafikiri eneo ambalo linatakiwa kuongezewa nguvu, kwa sababu hapa Hans amezungumza kwamba Simba ilikuwa na Yusuf Kagoma, akatoa faida za kucheza bila Yusuf Kagoma ambazo mimi namsupport kwa 100%. Lakini Simba ambayo ina Yusuf Kagoma bado ni Simba ambayo inatumia sekunde nyingi kufanya maamuzi ya kuweka pressure kwenye kurejesha umiliki wa mchezo baada ya mpira kupotea.
Ya kurejesha. Yeah. Yep.
Kwa hiyo mwalimu anaweza na tutaifanyia kazi, lakini unatakiwa kuifanyia kazi mapema, kwa sababu kuna siku utakuja kukutana na wapinzani ambao watakukumbusha kwamba changamoto yako ni hii na hii na hii, umekaa nayo kwa muda mrefu hujaifanyia kazi, tunakuadhibu.
Okay. Okay, sawa. Asante sana Magunga na Hans Rafael, mmegusia hapo kiufundi. Tuna mambo mengi kweli kweli, kwa hiyo hatutojikita wachambuzi wote ufundi ufundi ufundi, hapana. Evans, nataka tugeukie matukio sasa ambayo kiukweli mengine yameleta sintofahamu. Nimeona baadhi ya wadau wa soka wanamlalamikia mwamuzi wa kati Ali Mnyupe kwamba ameshindwa kuicontrol mchezo kwa ujumla wake ndani ya dakika 90. Hilo unakubaliana na wadau ambao wanashaka na maamuzi ya mwamuzi Ali Mnyupe?
Naweza kuwa na mashaka nao.
Yapi?
Ni kitu gani ambacho wao wanahisi mwamuzi alishindwa kukitendea haki mchezoni?
Tuanze na tukio la penalti.
Kwamba sio penati?
Wewe unasemaje?
Ni penati.
Kwa nini penalty?
Alikuwa ni Ture dhidi ya Pipino.
Na Pipino
Yeah.
Kwangu mimi tukio la penati linakuja kwa Pipino kushika na sio kwa Ture kusukuma.
kuonao ule mpira.
Yaani Ture aliuwini mpira, lakini mikono ya Pipino ilikuwa kwenye natural position.
Yeah.
Ametanua mikono, mpira umemgonga mkononi. Mpira unaelekea wapi? Unaelekea golini. Pale ndo kosa mahali lilipo. Lakini nimeona watu wengi wanalalamika hajamsukuma.
Yeah.
Issue sio kusukuma, issue ni kushika. Labda kama mwamuzi ana picha yake nyingine ambayo yeye anayo na ameamua penati kwa njia anayojua wewe, lakini kwa nilichokiona mimi, kwa nini mwamuzi kafunika tuta?
Yeah.
Ni kwenye scenario hiyo, hakuna kitu kingine chochote.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mtu ambaye atakaa na mlaumu Mnyupe kidogo, mimi nitamshangaa.
Yeah.
Yaani sijaona tukio ambalo tunaweza tukakaa tunaanza kusema mwamuzi hapa kapuyanga. Sasa hivi kuna usaidizi wa video support, yani mwamuzi anaanzaje kupuyanga? Yaani akiamua kupuyanga ni yeye mwenyewe asubiri tu kamati ya masaa 72 mnyoe.
Na hajapuyanga katika mchezo.
Kwangu mimi hakuna mahali amepuyanga. Labda mtu anionyeshe tukio fulani mwamuzi alipuyanga, hapo ndo nitaungana naye. Lakini kama hakuna tukio nazungumzia hisia, baki na hisia zako tu, kwa sababu sasa hivi tumeondoka kwenye dunia kuchezesha mpira kwa hisia. Yaani zamani ndo hii inaweza ikawa offside, tuache. Lakini sasa hivi usaidizi upo. Unakumbuka mechi ya Yanga imetumia karibu dakika 4 kwenda dakika 5 kuamua tu ile offside pale.
Yeah.
Lakini zamani tunatumia hisia pale, huyu atakuwa tu amezidi, tuondoke hiyo offside. Sasa hivi tumeondoka huko. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anamlaumu Mnyupe aweke na sababu za kwa nini analaumu. Hapo tutakuwa tunazungumza lugha moja. Lakini huna sababu, wewe unalaumu, hizo ni hisia. Tuweke hisia pembeni, tutumie akili tuondoke.
Nadhani umeiweka sawa hapo kwenye penalti kwa sababu watu wengi walikuwa wana
Yeah.
Mimi niko tofauti. Yeah, mimi niko tofauti. Kwangu mimi sio penalty.
kwa haikuwa penalti. Kwa nini haikuwa penalti?
No. Unajua, yes, Evans amezungumza kwamba Pipino aliucheza mpira na mkono. Of course tukio la kwanza ile contact ya Pipino ya mkono kumweka Ture chini, kwangu mimi ilikuwa ni contact ya kawaida. Unajua mpira ni mchezo wa mgusano, si ndio? Na sio kila contact ni faulo. Ukimtazama jinsi ambavyo Ture alikwenda chini, alikwenda chini kizembe. Mwanangu mimi, mtoto wangu mimi wa miaka 2 au miaka 3, akiguswa vile akaenda chini na mchapa viboko.
Yeah.
Unatakiwa kuwa strong.
Kwa hiyo tukio la kwanza la Ture kwenda chini, never a penalty kwangu mimi. And then tunakuja kwenye tukio la Pipino na mkono. Ukitazama mkono ambao umezuia mpira ambao ulipigwa kwenye boksi ni mkono ambao ulikuwa umemshika Ture. Yaani wakati mpira unaenda kugonga kwenye mkono, tunazungumza mkono ndo ulikuwa kwenye bega la Ture, si ndio? And then mpira umekwenda kugonga kwenye mkono ambao ukimtazama Pipino hakukusudia kuuzuia kwa mkono. Kwa hiyo kwangu mimi
Mkono ulikuwa kwenye natural position.
hapana, haukuwa kwenye natural position, lakini ulikuwa kwenye kumsukumiza Ture. Yaani ule mkono hakuunyanyua kwamba anazuia mpira. Ule mkono uko kwenye shughuli ya kupambana na Ture. Ndio mpira umekwenda kufanyaje?
Manake tayari hapo ni penalty.
Umekwenda kugonga kwenye mkono ule. Kwa hiyo kwangu mimi ile ni ball to hand. Si ndio?
Hiyo
Kwamba mpira ndo
Hajakusudia.
siku hizi hiyo ameiondoa hiyo, unajua.
umefuata mkono.
Hapana.
Ngoja
Hiyo siku hizi
Hapana.
Hans, tafsiri yako ni kwamba mpira ndo ulifuata mkono,
ameiondoa hiyo.
Yes.
sio mkono ulifuata mpira.
Yes. Kwangu mimi never, never, never penalty.
Kwa hiyo haipaswi kuwa penalty.
Unajua Sara, hiyo hii ya mpira kuufuata mkono au mkono kuufuata mpira ilikuwa inaleta utata sana kwenye maamuzi, na ndio maana ikaondolewa.
Yeah.
Yaani imeondolewa msimu huu, imeondolewa msimu gani?
Kwa hiyo
Muda mrefu, muda mrefu.
Sasa mimi msimu uliopita rejea mechi ya Everton na Crystal Palace.
Hata msimu uliopita ilikuwa haitumiki.
Si ndio?
Inategemea na tafsiri ya muamuzi.
Unajua, ngoja nimalizie.
Subiri, subiri kwanza. Rejea mechi ya Palace na Everton, nenda katazame goli lililokataliwa la Everton. Utakuja kuniambia.
Unajua lazima tutafsiri matukio kwa kuzingatia hizo sheria ambazo tunazizungumzia. Ukisema Pipino alikuwa anamsukuma Ture, sawa? Unamsukuma Ture kutokea wapi? Wewe upo nyuma, Ture yuko mbele yako. Sawa, katika kumsukuma ile contact, inawezekana tukasema haikuwa contact ambayo kwa mgusano ambao ungepelekea penalty.
Yeah.
Lakini wakati mpira unakuja, huo mkono wako ulikuwa wapi? Ukisha ustretch mkono kutoka kwenye eneo asilia kabisa, kwa sababu mpira unapopigwa kuna sehemu mikono inapaswa kujiposition. Either uibane kwenye mapaja au uifiche nyuma ya mgongo isionekane kabisa. Lakini mkono ukishautoa hivi kuunyosha au umeustretch umeondoka kwenye eneo halisi kabisa, automatically hiyo ni foul.
Ambapo mkono wako kwenye natural position na haujakusudia kuzuia mpira.
Yaani swala sio kukusudia tena.
Mimi nadhani
Kukusudia ni jambo lingine.
Never, never, never.
swala ni mkono kutokuwa kwenye natural position.
Basi
I understand. Mkono mimi
Yeah.
Lakini Hansi,
Yeah.
nimeutoa kwenye natural position, si ndio?
naam.
Ina maana nimepata advantage ya kuzuia mpira, si ndio? Yaani mimi mkono nimeutoa kwenye eneo lake halisi, si ndio?
Ulitazama mechi ya Geita na Kagera?
Nimeusqueeze kwenda kuzuia mpira.
Yeah.
It's a penalty.
Umetazama mechi?
Lakini mimi napambania mpira na defender wa of course alikuwa ni ataka kwa sababu Ture alikuwa kwenye box, opposition box, kwa hiyo alikuwa ni ataka. Of course ni mchezo wa mgusano. Ule mkono wangu mimi nautumia kudefend, si ndio? Ambapo ukitazama contact ambayo imekwenda kwa Ture kumweka chini ni minimal, minimal, si ndio? Lakini wakati napambana kudefend, ule mpira umekuja kugonga kwenye mkono ambao mimi sijakusudia. Never pen.
mpira ulikuwa umetoka
Umeangalia?
Unajua kwa nini kwanza hicho unachokisema Hansi akiendelee kutumika mpaka sasa hivi kama anavyosema Magunga na Evans ni kwamba wewe una uhakika gani kwamba lengo lake halikuwa kuzuia ule mpira kwa mkono wake?
Si unaona? Unaona?
Unajua Sara,
Kwa nini usione?
Haya, sawa.
Unaona kwamba hii sio makusudi?
Sasa Magunga malizia afu tutaenda kwa Kavion.
kulikuwa kuna mechi ya Geita na Kagera Sugar. Ilitokea scenario ya penalty, sawa? Mtu kapiga cross kwenye box, beki anataka kuucheza ule mpira, ukaja akuucheza, lakini unajua mtu anapotaka kucheza mpira hawezi kubana tena mikono hivi. Lakini mpira ukaenda ukadondokea mkononi na mwamuzi akaamuru ni penalty.
penalty.
Lakini dhamira ya defender haikuwa kwenda kucheza mpira na mkono. Hayo matukio yanaleta utata sana, na ndio maana nikazungumza kwamba Pipino kwa kuutoa tu ule mkono, kuunyosha kwenye progression zake na Ture, ule mpira kufika kwenye ile tukio naye kuugusa, kwa sababu alivyogusa mpira Pipino uliondoka kwenye eneo la tukio kwa kutumia mkono, badilisha mwelekeo,
Badilisha mwelekeo.
Haya.
automatically hiyo ni penalty.
Kavyo, nawe unasemaje juu ya hili tukio? Maanake hoja tofauti tofauti hapa zinatolewa, naye pia tusikie hisia zako.
Ni kweli. Cha kwanza namuelewa Hans, kitu ambacho anakizungumza, lakini kwa bahati mbaya zaidi siku hizi soka linachezwa sana by the book.
Ndio.
Nikisema by the book, yani ni sheria nyingi zimeainishwa Na sheria nyingi zinafuatwa.
Ndio.
Cha kwanza kuna watu ambao pia nawaelewa, ile tukio la penalty lilivyotoka, hisia zao zile, au kwa macho yao waliona ile push ya Pipino kwa Ture ndio imepelekea penalty. Na waelewa kwa sababu cha kwanza alisukumwa kutokea nyuma. Haijalishi ni kwamba ulitumia nguvu ama haukuwa na nia, lakini ni kwa namna gani mchezaji wa timu pinzani ambaye anashambulia, namzungumzia Ture, ameweza vipi kumhadaa mwamuzi na kuweza kumshawishi kwamba ile ni penalty. Hiyo ni moja. Lakini la pili, tukija kwa Pipino, unapostretch mpira, kumradhi, unapostretch mkono, unapotanua mkono, ina maana tayari ushaufanya mwili wako kuwa mkubwa.
Kuutanua mkono.
Yep.
Na unapotanua kufanya mwili kuwa nani, mkono kuwa mkubwa kutoa kwenye mwili, ina maana kwamba tafsiri inasema kwamba tayari umejiweka kwenye mazingira ya kucheza mpira kwa mkono. Kwa hiyo ndio tukio la kwanza ambalo lilotokea. Na siku zote tunasema kwamba iwapo mpira ungemgonga kipindi mikono yake haja stretch, isingekuwa tukio la penalty. Wenzangu wamezungumza, mpira umemgonga straight ukabadilisha direction. Na mbaya zaidi ni matukio mawili ambayo yamefanyaje, yamemshawishi mwamuzi. Ture kwenda chini pamoja na mpira kubadilisha direction. Ndio maana nikasema namuelewa Hans alivyozungumzia kwenye upande wa ile contact, Pino kumsukuma, haikuwa contact kubwa, lakini ni matukio mawili yameenda kwa wakati mmoja.
Pipino kumsukuma.
Ndio maana alimnyupe akaweza kuliweka tuta. Kwa watu ambao wanadhani kwamba mwamuzi hakuwa sahihi, wanakosea, kwa sababu lile tukio mwamuzi alikuwa karibu cha kwanza, na kabla ya kwenda kwenye VS nadhani alicall penalty kabla hajaenda kwenye VS. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kusingekuwa na football video support, review tu ya haya matukio yote mawili yaliyotokea ilikuwa ni penalty. Kwa haraka haraka ni vile matukio mawili yametokea kwa wakati mmoja, na ndio hapo ulipomweka Ahmed Pipino kwenye wakati mgumu. Kwa mimi kwangu mimi ilikopo ni penalty pale.
Na nafikiri labda Mkai kwenye ile tukio la Pipino kumpush Ture, hata marejeo ya picha ndio yalikuwa yanatuonyesha zaidi
Naam, tumalizie.
Kwenye yes.
pale. Mpaka kwenda kuona kwenye tukio la mkono unatakiwa uwe na utulivu wa kutosha sana.
Kabisa.
Unajua kuna matukio yanaweza katokea pale na mwamuzi asiamuru kwamba ni mkwaju wa penalty.
Yep.
Mfano Pipino angeokoa ule mpira, ungemgonga tu alafu ungerudi kwenye mkono wake. Hiyo sio penalty.
So penalty.
Unanielewa? Lakini kwa tukio lile ambalo limetokea pale, kwa kile ambacho angezungumza Evans, mimi naungana naye.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.